Shida. Shida.
Sasa hivi jaa halipo hapa, jaa lipo Kibele, tena utahangaika sana. Kibele? Kibele. Hapa sasa hivi jaa limehamishwa, sasa hivi pana soko.
Sodata.
Upo?
Tahapo haswa msikiliza wewe. Ukasikia 400 kuchangeza 400 njoja yano. Kufahamu ndani ya miaka 4 Mheshimiwa Rais katende mambo chungu zima, si masala.
Maendeleo kama yote.
Ufahamu miongoni mwa mambo hayo tena masoko. Vino sasa Zanzibar yote ina masoko ya kisasa kabisa.
Aibu hii.
Kale mtu ukashukaho kuna mwambia konda shusha jani, ufahamu kana kushusha. Vino sasa ukafika shati konda umwambie ishusha manavo soko ya kisasa kabisa kana kushusha.
Kweli, kweli, kweli. Sasa hivi naamini kwa sababu mimi nilipotoka huko akili yangu inaniambia nakuja kutupa taka jaani, lakini ndo nakuta huu mjengo. Sasa nimeganda, hizi taka nitupe wapi? Lakini pia nikapata jibu, nikasema hata lazima nitapata mtu atanielekeza kama nitupe ndani. Kumbe huko ndani mna soko.
Sadaka.
Sasa serikali imefanya jambo, tena jambo kubwa sana, lakini nikwambie kidogo, yaani hapa haya mazingira tunayaona pambe punda, mjengo kama wako, mimi ndo shajua kama hapa hapana jaa, lakini huko nje mbali ya kuwa hili soko wanabeza watu, unajua kubeza.
Sadaka.
Oh, wametufukuza, wametuambia tusifanye biashara. Oh, sio Dr. Mwinyi hajafanya chochote, hakuna maendeleo, hakuna hii, yaani upumbavu mtupu.
Au mahasidi.
Kweli
Mahasidi. Na siku zote hasidi hana sababu akataka kuharibu.
kweli
Hana sababu. Sasa na sorogenge. Hasidi hana sababu akataka kuharibu. Ufahamu? Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kila akatenda maendeleo wao wanapata ya kuchoea kunako kiriri.
kweli kweli,
Maana kajuzi kazindu jezi ya timu ya taifa Mheshimiwa Rais. Basi watu wapata fursa kubwa ya kuchoea kunako majukwaa. Shida na sasa vino wacha zidi kuchoea.
wanasema huko
Maana Mheshimiwa Rais kesi tuzindulia masoko yetu ya kisasa kabisa. Si masara.
ndio.
Na tena sikiliza, masoko yetu vino sasa yote yatekelezwa ni vikosi vyetu vya ulinzi ni usalama Zanzibar.
Wacha we
Pano nazungumzia KMKM, KVZ, Zimamoto ni uongozi, JKU, bila kusahau ni chuo cha mafunzo magereza.
hao hao, ndio ndio. Nafahamu,
Na uno mjengo uno mabano uno uno ujengwa ni kikosi mama, kikosi cha pakazi, kikosi chenye majeshi ngangari, kikosi hakina mbabamba, kikosi majeshi wake wawizi haswa, kikosi kinachoongozwa ni kamishna mchapa kazi usiku mchana hana mabamba.
nauona. Kidogo umeshachoka bwana, hizo sifa zishindi. Toka muda huo unatikisa kichwa mpaka nasubiri utaje hicho kikosi gani, usinichezeshe
Una hamu kama kikosi gani?
sana sana.
Chuo cha mafunzo
Wajela jela
original. Si masara.
pambe.
Wanatenda kazi si masara.
Sasa kweli
Si masara tena sikiliza. Soko lina kila aina ya sifa. Kila aina ya sifa. Kwanza parking yake tu ya kisasa. Kila Tanzania jina lake liwamo kunako parking.
uko ndani.
Ukatua gari parking inachoea. Zea Paris Kirobo, Vano kwa Kirobo, inachoea Vano kwa KD. Kila Tanzania kuna jina lake kunako parking.
Hiyo nzuri, hiyo nzuri.
Ufahamu? Si masara. Watu na mahitaji maalum hawalisahauliwa. Ufahamu? Sehemu za ibada ziwamo.
Umo ndani.
Haitoshi pia pana kamera za kisasa kabisa. Ukatenda uhalifu tu kuna mwiwa.
Ndio.
Ufahamu? Haitoshi pia pana mahala pa kuchinjia kuku. Unachinjia kuku mahala maalum kabisa. Ufahamu?
Ndio, ndio.
Haitoshi pia pana sehemu za bucha tulivu. Na Mheshimiwa KB hapo kabisa kwa ujenzi ni Mheshimiwa Rais Je, wacha na mimi Mheshimiwa Rais kanyamini nipe surprise.
Ndio. Ndio. Surprise!
Surprise gani hiyo?
Sikiliza we, avyojenga soko chini kwa chini katu airport.
Nieleze vizuri nifahamu.
Soko lina airport chini kwa chini.
Makubwa.
Si masara sino sasa wazungu wakala wa nchi za nje huko. Moja kwa moja mpaka Jumbi ndege zinaingia ndani.
Ndani.
Wakisakwisha kununua bidhaa zao, ndege inaruka mpaka Abeid Amani Karume.
Hiyo safi na sana.
Wanaotamuo si masara. Haitosho pia hiyo soko hii katengenezea kisasa kabisa. Kila baada ya masaa 6 soko linageuka kuzunguka jua.
Ndio.
Si masara. Jua liko hakuna, soko linageuka kuna. Jua liko hakuna, soko linageuka kuna. Hiyo sasa wafanya biashara no jua. Soko linazunguka.
Ndio.
Vana na maalum va mrada. Vana kuitwa injunction gani? Vana hapa mrada jina la kizungu. Ambazo inakuanzia junction. Ufahamu?
Shafahamu.
Ndio hivyo.
Shafahamu.
Sasa tukwe nini sio Zanzibar?
Hakuna. Hakuna.
Sadaka.
Sambamba na hilo, wananchi wote tunatakiwa tudumishe usafi, kwani usafi ni jukumu letu sote, sio serikali tu na manispaa.
Sadaka.
Ina maana tunaondoka nyumbani tukiwa tumeacha mazingira safi, na tunapomaliza bidhaa zetu kuuza tufanye mazingira safi ili tufae sisi na kizazi chetu kijacho, nao waje wafaidike, na pia tulipe.
Kodi.
Ehe, umeona tena kwa wakati.
Kodi chukua kitu kana nchi. Sadaka. Sadaka. Msikiliza wewe. Msikiliza kwa makini. Kikubwa tunachotakiwa tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Ndio.
Tumwombee Mungu ampe maisha marefu kuna kwenye nchi yetu.
Amin.
Amjalie kila la heri, amwepushie kila la shari.
Amin. Amin.
2025 akute ushindi kishindo, wapinzani tanisha wasione.
Amin.
Ufahamu?
Wawe vipofu
Sasa pia tumshukuru ni Mheshimiwa Makamu wa Pili ya Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman. Kebu hana lala. Usiku mchana Hemed Suleiman hana lala kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais ili ahakikishe miradi inatimia kwa mujibu wa makubaliano.
Kweli.
kabisa
Kofi tatu kwa Mheshimiwa Hemed Suleiman. Sadaka kwa mtamuo. Sasa pia tumshukuruni ni Mheshimiwa Waziri wetu Masoud, tawala za mikoa, idara maalum za SMZ.
Kweli.
kabisa,
Hana mbambamba Mheshimiwa Masudi, na ndio maana tunakwenda idara zetu maalum za SMZ ziwa ngangari kabisa, hazina yumba yumba kwa
Kweli.
kweli,
ajili yake Mheshimiwa Masudi. Mecha nimwambie Mheshimiwa Rais awe tukia Mheshimiwa Masudi awe katutulii mtu tena, katutulii mtu hata sifa zake. Haitoshe pia tumshukuruni ni nani RC yetu Mheshimiwa Idrisa Kitwana
na ndio maana tunampenda.